Karibu mzee.
Asante. Sasa hivi hapa mna kanga hapa?
Ndiyo tunazo. Unataka nzito nyepesi?
Sitaki kununua, ila nataka tuingie ubia kidogo.
Kivipi yani, mwekezaji au? Sijaelewa hapo mzee, hebu niambie kidogo vizuri.
Yaani nataka uandike CV yangu kwenye kanga. Nataka kugombea udiwani, lakini natumaini watu wakishaona CV zangu kwenye kanga, wale wanaonunua, watu wakisoma, nitapata udiwani kwa haraka sana.
Hiyo haiwezekani. Yaani sisi wenyewe tunanunua na hizo kanga zinakuja na maneno yake hivyo hivyo. Sasa sisi tuanze kukuwekea kweli hayo maneno yako? Sisi hatuchapishi, sisi tunauza kanga mzee.
Sio kwamba siwalipi, nawalipa, ila tu kazi yangu iende sawa. Nataka mniwekee CV zangu kwenye kanga. CV zangu tu natoa asilimia, nauza, faida mnapata. Watu wakivaa wanaona CV za mzee Kipara, basi napata hela. Wewe hutaki?
Ujue mzee, katika vitu ambavyo kidogo vinaweza vikamshawishi mtu kununua kanga ni maneno. Sasa kama maneno yenyewe na CV zako, mtu atashindwa kununua kanga yenyewe? Sasa wewe cha kufanya, hizi kanga wewe nunua, mzigo unaotaka kuchapisha kama maneno yako ununue wote. Halafu sasa wewe unaenda kuchapisha ulete hapa tukuuzie. Faida ya kwetu sisi tunakuuzia. Hapo sawa, lakini sisi tunani hiyo haiwezekani.
Yaani muuze nyinyi alafu hela ni ya kwenu, wakati mzigo nimeununua. Sasa tayari nishaununua kwa bei ya jumla. Sasa hapo kivipi tena?
Sisi tunakuuzia wewe, unaposti matangazo yako, hela ni ya kwetu, sisi ndo tunakuuzia.
Kwa maisha gani?
Mzee Kipara, vipi, mbona upo kimya sana? Unawaza nini rafiki yangu?
Niwaze nini mdogo wangu? Niko busy huku na Telegram kwanza. Niko busy. Wanaita nini Telegram nini inaitwa Instagram. Naangalia matukio. Najua wanataka nigombee udiwani sasa. Naangalia kwanza knowledge yake ipoje.
Udiwani?
Eti anaandaa kampeni ya uchaguzi kwa kutumia mbuzi wa ajabu, anadai ni maskoti wake.
Kivipi yani, sijakuelewa.
Huelewi nini hapo? Mimi nimekwambia anaandaa kampeni kwa kutumia mbuzi wa kushangaza. Kampeni zenyewe eti ya uchaguzi, sijui uchaguzi wa nini, ila ndo hivyo. Anasema hao mbuzi ndo maskoti wake.
Vipi, mbona umeshtuka alafu kama una mawazo hivi?
Hamna, mazingira tu. Unajua katika hali ya furaha lazima kidogo upate mshtuko. Ni idea nzuri sana babu. Kwa hiyo sasa plani yako ni ipi babu?
Ehe, sasa hapo umekuwa. Plani yangu ni hivi. Nataka niandae tafrija kubwa, watu wa pilau, mpunga wa kutosha, sawa eh? Hiyo ndo nani idea yangu ya kwanza. Wakishapiga mpunga pale, basi kila kitu kitakuwa sawa sawa yani. Kwa mpunga huo huo nitawateka tu watu.
Twapiga mpunga, wewe twapiga mpunga, twapiga.
Halo babu. Halo, hapo umenena sana hapo, umeongea
katika vitu ambavyo nitakusupport vibaya mno
kwenye mpunga. Mwanangu, napenda sana pilau, tena pilau liandaliwe pilau. Tapiga sana pilau siku hiyo mpaka najinyea. Bingo! Wananchi, wananchi. Sasa jamani, naomba tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo, tusikilizane. Sasa natangaza rasmi kugombea udiwani.
Kwa nini? Kwa sababu ndoto zangu haziwezi kulala bila nyinyi.
Una malengo gani ya maendeleo?
Nitajenga daraja juu ya kisima, watu wote watakuwa wanakunywa maji kwa kuangalia juu.
Kwa chini, na hiyo maana yake nini?
Ni kisayansi, usiulize sana. Hakikisha watu wanakula, sio unabana pilau ukale nyumbani. Hakikisha watu wote wanakula, sawa?
Nitawezaje sasa kuficha pilau lote sufuria mbili nzima? Mi nitawezaje sasa kubwa namna ile?
Jamani, leo sio tu pilau na nyama ya ng'ombe, ila hii ni pilau ya mabadiliko, yaani ni pilau ya demokrasia.
Mbona ile nyama ni ya jana?
Ukifunga ndoto na chakula, hata tumbo litachagua.
Kivipi?
Waekee wale pilau, wape chakula wale.
Mabibi na mabwana, pilau tunalo na tunatamba nalo. Hapa kilichobaki mzee Kipara tumpigie kura awe diwani, tutakula mapilau kwa wingi. Wapi mama Kalunde?
Wewe.
Karibu. Mgonjwa anaendeleaje? Kidogo anaendelea vizuri. Kwani mlimlisha nini? Acha tu dada yangu, ni mambo tu ya kifamilia. We acha tu.
Na wewe ulikuja hapa ukasema tumbo linakuuma, nimekupa dawa, vipi unaendeleaje?
Sijui si jambo, sijui vipi yani, ila nahisi niko poa, we usijali.
Huyu mtu anataka tuwape wananchi DREA.
Mzee Bwege, hii siyo siasa, haya ni malazi, tujue tunawasaidia vipi hawa. Lakini ukianza kuleta lawama hapo, haya mzee Bwege.
Haya sasa, wote wanaumwa tumbo, wote mapilau mapilau, wote wanaumwa tumbo. Ha, nikiwa kama diwani wa sasa, hii hali inaniumiza sana, sio vizuri kabisa.
Ila kweli kama kuna undani kweli yake, kama kuna ukweli ndani yake.
Acha tu mjukuu, acha tu mwanangu, acha. Kwani huyo Kipara mwenyewe yuko wapi?
Baada ya watu kuanza kupiga kelele na wanaumwa tumbo, mzee Kipara alikimbia. Alikimbia, sijui alikimbilia wapi.
Huu ni upampambwa kabisa huu. Huu si upampambwa huu. Sasa amesababisha matatizo, afu anakimbia kijiji, afu ndo atakayo diwani ya mavi, labda amuongoze mkewe shuwaini. Siasa ni kujitoa, na mimi nimejitoa hadi pilau yenyewe.
Yaani umechanganya siasa na pilau, sasa watu wanakuchukulia kama sumu.
Lakini bado sijashindwa. Tumbo ni la muda, kula ni kwa milele. Nitapambana mpaka nishinde. Kwa maisha gani?
Kwa siasa zako za pilau la kuumiza watu tumbo, labda ushinde kwenye redio, lakini sio kwa wananchi hawa.
Pawa pawa, nimeishiwa pawa. Mzee Kipara ndo nchaika, nimeishiwa pawa.
Nimeishiwa pawa. Mzee Kipara, nimeshindwa kampeni zote za udiwani, nimeishiwa pawa. Sasa hapa bora nikatafute dawa niwe mganga. Hii angalau itakuwa ni nzuri sana, nayo ipo kwenye ndoto zangu. Sasa nimefeli huku, siwezi kufeli moja kwa moja. Unajua katika maisha mwanaume hawezi kulala njaa, ila anachelewa kula. Sasa usikubali kushindwa mwanangu. Oya, hii gemu nashinda hii. Naenda nakuwa mganga, natafuta hela nyingine, nafanya kampeni tena, sishindwi. Sasa huyu mzee nani huyu? Huyu mzee Bwege. Huyu diwani ushaisha, bado unatukazia. Ananisambazia taarifa mimi kwenye TikTok. Mimi wakuniambia nimewalisha watu sumu. Wewe ni huyu mzee huyu. Wanangu wa Kidumula Nyayo watanikoma. Kidumula Nyayo kwa chaga moja. Sasa subiri, ngoja Kidumula Nyayo kwa mzee nani huyu, mzee Mgamba pale. Ukitoka Kidumula Nyayo kwa mzee Mgamba kwa ndevu, alafu unakuja kwa Malua, sijui kwa Malua hamna, Mikoroshini pale, Mikoroshini wote hao lazima tumkomeshe mzee Bwege. Huyu mzee Bwege analeta sana habari za ukunyangishi. Sasa ngoja tumuonyeshe, anakuja kutuzuia sisi tusiwe, mimi nisiwe diwani kwa maisha gani?